Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba aliyepangwa kuwaapisha daktari wa binadamu aje awalishe kiapo, na madaktari walioko ndani ya ukumbi huu, madaktari wa binadamu watasimama wakati wa kiapo.
Wanaapishwa eh?
Karibu.
Wahitimu, ukiwa umeshika kiapo chako mkono wako wa kushoto na kofia yako ikiwa kwenye mkono wako wa kulia, weka kifuani kwako. Takuoji kwanza. Unatunukiwa digrii ya udaktari wa binadamu, yaani Doctor of Medicine ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kabla ya kupewa madaraka, haki na masharti ya kazi muhimu ya udaktari, unakubali kula kiapo cha udaktari? Basi utanifuatisha. Sema: mimi ninaapa kwamba siku zote nitafanya kazi yangu ya udaktari kwa ujuzi na uwezo wangu wote kwa ajili ya afya na usalama wa watu wote watakaofika mbele yangu kwa nia ya kupata matibabu. Sitanuia au kufanya kwa makusudi jambo lolote au kuwapa binadamu kitu chochote cha kuwadhuru au kuwaondolea heshima. Sitatoa siri yoyote inayomhusu mgonjwa niliyoisikia au kuigundua katika majukumu yangu ya udaktari nikiwa kazini bila sababu za msingi za kunitaka kufanya hivyo. Sitatumia njia za siri za matibabu wala kuwaficha madaktari wenzangu namna yoyote ya matibabu nitakayogundua kuwa ni mwafaka. Sitajitangaza wala kukubali kutangazwa kwa nia ya kuwavutia wagonjwa. Katika uhusiano wangu na madaktari wenzangu, siku zote nitajiweka katika mwenendo sahihi wa heshima kama inavyotakiwa katika maadili ya udaktari. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Basi ikiwa ukitimiza hivyo, Mungu pamoja na umma watakutukuza.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunukia shahada ya Doctor of Medicine ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hao wote waliotajwa. Hongereni sana. Hivi wote wamefika
Naam, mtazamaji, ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiweza kuwatunuku digrii ya udaktari wa binadamu wanafunzi hao ambao wametajwa, lakini awali ilikuwa ni kiapo kwa madaktari hawa sasa ambao wametunukiwa digrii hii ya udaktari hapa katika mahafali ya 51 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kama ambavyo tunafahamu, kiapo ni muhimu kutokana na kazi hii ya udaktari ambayo moja kwa moja inahusu ama inagusa maisha ya binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuwa na kiapo hicho.
Ama waje Oktoba au tutakapofanya Mbeya waje Mbeya, wale kiapo na wengine, lakini lazima wale kiapo. Kawaambieni wale wenzenu ambao hawakuwepo hapa kwamba kama hawakula kiapo hawataruhusiwa kuingia hospitali.
It's not a question of choosing not to be there. Sasa kawaambieni hivi, orodha yao tunayo, tutakutana Mbeya. Kwenye graduation ya Mbeya ile lazima waje pale.
Naam, ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kiapo sio kama unaweza kuchagua kuja kula kiapo ama hapana, no. Daktari lazima ale kiapo, it has to be administered. Kwa hiyo kawaambieni wenzenu wale ambao hawakuja. Na tuta notify. Okay, thank you. Tuendelee.
Ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akijaribu kusisitiza hapo na kutoa maelekezo kwamba ambao hawajahudhuria hapa katika mahafali hii ni lazima wale kiapo na ni lazima pia wakifuate kiapo hicho katika chuo cha udaktari pale Mbeya.
Ya Doctor of Medicine. Nadhani kama mlivyosikia, Chancellor ambaye ni mwenye mamlaka ya kutoa degree amesema kwamba hii degree imetunukiwa, lakini kama ukuhudhuria na kuhapa hautaweza kuingia kupractice. Maana yake ni nini?
Haijakamilika.
Ni sawa sawa padre akimkuta mtu njiani amepata ajali anakufa, anasema kama hujabatizwa nakubatizwa, lakini kama umeshabatizwa sikukubatiza. Unabatizwa sub conditione, kwa masharti. Hawa wametunukiwa degree kwa sharti. Kwa hiyo basi, ili tuweze kutekeleza sharti hilo, nitawaomba mliopo mkamilishe kutunukiwa kwenu kwa kujiorodhesha kwa mkuu wa ndaki yenu leo. Kama hutakuwa kwenye orodha hiyo, umeangukia lile kundi ambalo litatakiwa kutimiza ili sharti. Sasa wale ambao wapo tutawapatia utaratibu wa jinsi gani watakamilisha sehemu hii. Ni ya muhimu mno, kwa sababu ndio maana unakula kiapo kabla ya kutunukiwa. Ni conditional, na sisi hiyo ndio inayotuwezesha ukienda kule ukafanya vinginevyo, tunaweza tukakunyang'anya degree yetu, kwa sababu tulikupatia on condition kwamba utatekeleza haya. Nadhani nimeeleweka.